Mimi naitwa Mary Ombeni Msuya. Ina maana kwamba mimi nilikuwa nyumbani kwangu, akaja mgambo mmoja hapa ambaye anaitwa Rama. Yule mgambo akanifuata akaniambia, mama, naomba ufike hapa kwenye nyumba ya jirani kwa sababu kuna nini? Kuna tukio, kuna mama ambaye yuko hapo anaumwa na anasikia anavuja damu. Basi mimi nikaacha shughuli zangu nikaja. Nilipofika hapa kweli nilimkuta mama ndani, nikakuta kwamba anavuja damu. Baada ya kumhoji yule mama kwamba mama, vipi? Mbona wewe unajiona ni mjamzito alafu uko hapa ndani na unajua mambo ya uchungu? Yule mama akaniambia, niko hapa tangu usiku naumwa. Nikamwambia basi ngoja nifanye utaratibu wa kukupeleka wapi? OPD. Nikiwa nafanya utaratibu ule, ikabidi nimuulize kwamba kwani huu ujauzito wako ni wa miezi mingapi? Akaniambia ujauzito wangu ni wa miezi 6. Nikamwambia basi naomba ufanye haraka sana, yani naomba ufanye haraka tuondoke. Sasa ninapofikiri namna ya kutafuta usafiri wa kumuondoa hapa, akaniambia lakini mama, mbona mimi tayari mtoto alisha nani hii mtoto wangu mimi nilienda chooni kujisaidia, mtoto tayari alishatoka. Pale mimi ndo nikachanganyikiwa. Nikatoka nje. Nilipotoka nje nikawakuta majirani, huyu jirani yake hapa na huyu Rama aliyekuja kuniita nyumbani kwangu. Nikamwambia Rama, mimi nakuomba huyu mtoto, huyu mama kweli anaumwa, lakini huyu mama tayari mimba ilishatoka tayari, yule mtoto alishatoka tayari, mtoto yuko chooni. Basi Rama alichukua tochi akaenda kule kutizama kule chooni. Alipotizama kule chooni akakuta kwamba kile kitoto kweli kiko kule chooni. Ikabidi nichukue hatua nyingine ya kumtafuta mwenyekiti wa mtaa. Nikamtafuta serikali. Serikali nilipomtafuta naye akajaribu akatafuta askari wa kituo cha polisi njia panda. Kwa hiyo process ndio zikaenda mpaka kweli tunamshukuru Mungu tukapata hawa maaskari wakaja kutusaidia.
Naitwa Richard Dickson Njau, serikali, ni mwenyekiti wa mtaa wa Darajani, mji mdogo wa Himo. Ni kweli tukio hili limetokea la huyu mama amejifungua mtoto akamtupa chooni. Balozi wangu akanipigia na mimi nilikuwa mbali, nikatoa ushirikiano, nikampigia Inspekta Mwaipopo, mkaguzi wa njia panda, basi akaniunganisha na OCS. OCS ametumia mafande wake na mimi nimeita wananchi wangu, tumejumuika kwa pamoja. Tumekuja, imenilazimu kuchukua nyundo jirani, vifaa vya kuvunjia choo, tumevunja, tumemtoa mtoto tukishirikiana na wananchi wangu wa Darajani. Basi ndio taratibu nyingine zinaendelea kwa ajili ya huyu mama kumpeleka kama ni hospitali, polisi wataendelea na utaratibu mwingine.
Tukio limetokea hapa na dada jirani amejifungua, mtoto ametupwa chooni, ndio ikabidi tujumuike na majirani wengine na wananchi, tukavunja choo, tukatumbukia, tukamtoa mtoto. Mtoto ni mkubwa tu, mtoto mpaka nywele anazo. Mtoto ni mkubwa, sio kwamba eti labda ni mimba, hiyo ni mtoto kabisa. Ni mtoto kabisa ambaye ametimia, mtoto mwenye nywele, mtoto mwenye kucha. Kwa hiyo si mimba, ni mtoto kabisa ametimia miezi. Kwa amefanya kutupwa kusudi. Na mtoto ambaye ni kitovu kimekatwa.
Hili tukio la kutupa kichanga ambapo tukio lilitokea tarehe 10 mwezi wa 4 2024 muda wa majira saa 8 za mchana huko maeneo ya mtaa wa Darajani, kata Njia Panda, tarafa ya Vunjo Mashariki, wilaya Moshi, mkoa wa Kilimanjaro. Kitoto kichanga cha jinsia ya kiume kinachokadiriwa kuwa na siku moja kikutwa kimefariki kikiwa kimetupwa kwenye choo ya shimo eneo la nyumba ya mtu. Mtuhumiwa amekamatwa ambaye ni mkazi wa mtaa Darajani na ndiye huyu aliyejifungua hako katoto kachanga. Kwa hiyo taratibu zinaendelea